Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka huko nchini Kenya bwana. Tanasha Donna Oketch bwana, yeye anaonekana yuko very busy na maisha yake na kushusha jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonekana ziko tofauti kabisa na kile kitu ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na gumzo kubwa la Mama Diamond kutambulisha baba mpya, baba mzazi wa Diamond Platnumz, au sio?
Yep. Yep. Kabisa.
Sasa Tanasha atoka juzi bwana aliweza kuposti hapa ile video akiwa yeye pamoja na mtoto wake ambao mpaka Juma Lokole akichukua akasema bwana Tanasha, kwa sababu Tanasha alikuwa anamwambia mtoto wake kwamba mamako anakupenda sana.
Na mtoto wake. Anakupenda sana.
Mamako anakupenda sana. So Juma Lokole akasema kwamba sio mama yake tu, hata sisi Nyange family tunakupenda mno.
Hata sisi pia tunakupenda. Kweli.
Watu wakaanza kusema kwamba basi Tanasha, jitahidi bwana, hilo jina la mtoto wako ulibadilishe la Nasibu.
La Nyange, la Nasibu. Okay.
Kwa sababu unajua tena baba Diamond amekataa majina yake kutumika.
Lakini mimi tu nahisi zilikuwa tu ni hasira na mimi atapotezea na yatatumika. Ni process, unajua
Yaani watu wanasema kwamba pale sasa ndo nguvu ya pesa ya Diamond inatakiwa ionekane. Maanake akamfuata baba yake wazungumze, ampe kipunga, atumie majina.
kwamba unajua si wabongo unajua huwa tunapotezea vitu. Mimi naamini mzee hata anaweza kapiga chini na asifuatilie kwa sababu usumbufu wa kwenda mahakamani, si nadai jina, anatumia majina yangu, mtoto wake ambao alikuwa anajua ni mtoto wake.
Afa anamshtaki mtoto wake.
Mimi naamini tu zilikuwa ni mzee aliongea kwa hasira, zitaisha na majina yataendelea kutumika kama kawaida.
Okay. Kwa hiyo hata Tanasha mtoto wake asiwe na wasiwasi.
Hawezi asiwe na wasiwasi. Naseeb Junior fresh tu litumike.
Lakini bibi yake na Diamond alisema kwamba ile Abdul ile babake mkubwa anaitwa Abdul. Babake mkubwa na Diamond. Kwa hiyo sio mbaya.
Kwa maana yake sasa unajua yale majina, kwa mfano majina haya kina Abduli, Ramadhani, Idi, Shabani, nani, majina yale ya Kiislamu ni karibia wote. Yaani wote, yani kiwa Muislamu lazima atokee Shabani, Ramadhani, Idi, nani, yani majina kwenye familia hata kwenye, yani lazima yatakuwa majina hayo.
Kwenye familia.
Ni
Kwa nani bibi yake na Diamond anamwambia Diamond kwamba sio na wasiwasi kwa sababu hata babake mkubwa alikuwa anatumia Abdul.
Abdul.
Kwa hiyo anaweza akasema mimi bwana natumia jina la babangu mkubwa, au sio?
Okay.
Sasa Tanasha ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa katika muonekano wake safi kabisa na kuja kuandika kwamba bwana, maisha yanabadilika kwa kasi mno. Na ni kweli ukiangalia mambo yanavyoanza kubadilika badilika sasa hivi, mara
Maisha yanaenda speed sana.
mara baba Diamond pia, mara sijui nini mara nini, unajua zile. Kwa maisha yanabadilika kwa kasi mno. Ndio maana hata Uncle Shamte pia jana aliweza kusema kwamba da, muda unaenda kwa kasi sana, muda unaenda kwa kasi sana.
Yeah. Muda unaenda kwa kasi sana kabisa. Kweli.
Nano huyu Romy Jons akaja akasema kwamba anko wangu rudisha nyuma, akasema mimi siwezi, mwambie Ricardo Momo ndo mtu wa kuriwind, au sio?
Mtaalamu wa kurewind.
So Tanasha anasema kwamba maisha yanabadilika kwa kasi sana. Na kubadilika kwake anaweza akabadilika katika positive way au negative way. So yatabadilika katika positive way pale wewe ambapo utayaruhusu yabadilike kwa hivyo, lakini atabadilika katika negative way.
Okay. Yabadilike. Endapo mwenyewe pia utakubali yabadilike katika njia hiyo.
Hali ya hasi.
Lakini watu tunapenda sana maisha yanapobadilika basi yakubadilikie vizuri, ambayo tunasema ni positive way kwako, kwa sababu ya kuendea mlama au yakienda negative, basi changamoto ndio zinakuta zinakukuta. Maana
Hivi maana yake kama yakikwendea negative, katika negative way maana yake ndo sasa majuto, mikosi.
yani mambo yako hayatofanikiwi, unafanya kazi kwa bidii lakini matunda huyaoni, unafanya kitu fulani hakiendi, unatoa albamu haitembei, yani ndio vile sasa ni kama kwa mkulima jua linapiga badala ya mvua, yani mambo yanakuwa yani yanaenda tofauti na, yani mambo ya jinsi ulivyotegemea yanakuwa tofauti kabisa.
Mambo hayaendi. Kama mtu unalima we, mwisho wa siku mahindi yanakauka.
Mazao hamna, mvua inakosekana. Umelima mpunga wako, mwisho wa siku mvua hamna. Unaupanda tu unanyauka mwisho wa siku. Kwa ndo mambo yako yanakuwa yamekuendea vibaya.
Kweli.
Kwa hivyo bana, mimi japokuwa nasema yote waga ni mipango ya Mungu, na Mungu ndo anapanga kwamba wewe nikupitisha katika changamoto hizi, mwisho wa siku upate somo fulani ili kidogo maisha badilike.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Yeah.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Nyange. Jamani watu ni wajinga.
Tanasha Nyange tena.
Na hiyo wanamtafuta maneno ili naye aongee kitu chochote kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea, Tanasha Nyange, si na Diamond Nyange, si Zari Nyange.
Zari pia na Yesu namuita Zari Nyange.
Kwa sivyo wote wanataka ishapitishwa sasa hivi.
Lakini mi naweza nikasema hawa jamaa wapo sawa.
Wa nani?
Watu ambao wanaita Tanasha Nyange, Zari Nyange, Hamisa Nyange.
Hapo sawa.
Kwa sababu si mume wao anaitwa Nyange.
Sasa hao wenyewe si wanakoo wao na wenyewe. Yaani
Yaani wewe kama ukishaoa mwanamke, yaani anaitwa Amina Keri. Kama hujapata mtoto
Hamna. Sasa
au anakuwa anamuita Mama Keri.
hapo penye kumuita jina langu fresh inawezekana kwamba mama fulani, vipi za hapo za asubuhi mama fulani, hiyo inawezekana.
Kama Mama Keri.
Lakini sasa unajua lile amin.
Hata cheti yako anabadilisha, hata cheti yako anabadilisha. Mimi nilikuwa naona kabisa, niliona mke wa bra zangu alikuwa amebadilisha kabisa nani.
Jina la babake nini?
Hata Nida.
Kwa maana yake kwa mfano anaitwa Ashura Ramadhani Idi, abadilishe kwa sababu ameolewa na Keri, anaitwa Ashura Keri si na nani? Huyu mwanamke anakuwa na upendo wa hali ya juu sana.
Amna, wanabadilishaga.
Na familia yake unajua ndio zile familia zinasema, yaani unaona si mpaka vyeti vyake kishabadilisha.
Wanabadilisha kabisa.
Kwa hiyo huyu ndo babako sasa hivi, usitambue sisi. Unajua zile wazee waga wana mind, unajua.
Hamna, kama umeoa kwenye familia ambayo inajielewa. Yani ukinali tu ukibadilisha.
Kwa hiyo ukikuta kwa mfano wewe mtoto binti yako kaolewa na mshikaji, alafu majina yako akapiga chini, alafu akaweka jina la mshikaji fresh tu.
Fresh, kwa sababu si yeye ndo anamhudumia.
Okay.
Yani yule ndo yupo huko. Kwa sababu yani unapomuozesha mtu, sawa?
Unajua kama ndo
Sisi kimila na desturi yetu, unapomuozesha mtu, manake huyo mtu tayari kwenye ukoo wenu ameshajiondoa.
Kwa hayupo.
Yani kwenye ukoo wetu hayupo tena, kwa sababu yani yule tayari yeye yuko kwenye upande wa mwanaume.
Kwa
Yani huku tu atakuwa anakuja kwa emergency, yani atakuwa anakuja kutusalimia tu, atakuwa, lakini yeye ni wa kule kwa mwanaume.
Basi nyinyi ni hatari sana. Sababu ndugu, mimi naamini ukoo ni kina babu, kina baba, kina mama, yani upande wetu. Sasa kule akishaenda kule, sababu kule kaolewa, alafu kuna mimi naamini kuna kuachika pia.
Yani huko tunamfuta kabisa huko.
Kwa mfano
Ndio maana hata sisi hata mwanamke akirudi, amepigwa na mume wake, rudi.
kule kule kwa mume wako na mume wako.
Rudi ukapambane na mume wako.
Kwa hiyo je, kitokea wameachana kabisa, yani ile mwanaume akasema mimi siwezi kuwa na mwanamke, anarudi nyumbani na vyeti tena anabadilisha.
Hapo anarudi.
Vyeti alikuwa ameshatengeneza NIDA sini ya mwanaume anabadilisha.
Anabadilisha, maana yake sio yametokea.
Au ataendelea kuishi nayo kuyatumia.
Yametokea tayari, anabadilisha, maisha yanaendelea.
Da, changamoto sana. Kwa hiyo kina Tanasha hapo walikubali jina la Nyange.
Tayari. Walikubali.
Wale
Walikubali aitwe Tanasha Nyange. Sio Tanasha Donna.
hawezi akakubali Tanasha. Tanasha yule kwanza Nyange, yani hata yeye atabaki Tanasha Donna Oketch.
Au Tanasha Donna Nyange.
Maisha yanaendelea. Hamisa Hassan Mobeto, Zari Hassan Zari Hassan sina nani huko.
Nyange. Nyange. Nyange.
Nyange haipo.
Yani lazima wake.
Nyange hata Diamond mwenyewe alitumia la Nyange. Iweje sasa Hamisa ndo aitumie Nyange? Mondi mwenyewe alitumia Nyange.
Ataanza kutumia tu.
Na hawezi akatumia. Mimi na hakika kabisa hata kama Baba Diamond yule wa zamani ambaye ni Mzee Abdul hata kienda mahakamani, sidhani kama atabadilishwa. Majina si ni nini abadilishwe Diamond asiwe atakuwa atajulikana kwa sababu mpaka na Nasibu haitakiwi. Yaani maana yake lije jina jingine kabisa, labda hata Santos na nani huko Salum
Labda anaweza akaachiwa hii Nasibu.
Nasibu. So hata Nasibu si ni babu, si la babu yake si Abdul.
Lakini la babu yake Abdul.
Sasa hapo kwa maana yake yote yakakatwa yote pale, kap tafuta jina lako lingine.
Huwa naweka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.